Unalozungumzia ni kocha la Afrika namba 3, ukimwanza Walid Regragui kutoka Morocco, Aliou Cisse, anafuata Abdelhak Benchikha, kocha namba 3 kwa ukubwa barani Afrika.
Sisi unajua sisi Yanga yani kiufupi hatuongeagi ongeagi sana. Sisi kitendo kinafanyikaga uwanjani. Robertinho walisemaje? Walisema ho ndiyo kocha ambayo ataifunga Yanga yani hivi na hivi, lakini tukampiga goli 5 juzi, ndo sisi tumemfukuzisha yule kocha. Robertinho akafukuzwa kwa sababu ya Yanga ya kufungwa goli 5. Lakini before ya hapo walikuwa wanasema Robertinho ni mbabe wa nani? Wa Yanga. Baada ya kukandwa goli 5 akafukuza na kocha, wakaanza wanasumbuana sumbuana sijui nini na nini wachezaji sijui hivyo. Yani sisi Yanga tumewaacha mbali sana. Sisi Yanga tuko level ya juu yani. Yani ni kama tumeshatengana mafuta na maji, tumeshatengana tayari. Wamejipata wapi jamani? Kwenye ligi wanashika nafasi ya ngapi mpaka sasa hizi? Wanashinda kwa papatu papatu. Sisi watu ambao tumewapelekea moto goli 5 wanakuja na KMC. Angalia mfano mwingine kwa KMC. KMC tumemfunga goli 5, Azam kamfunga goli 5, Simba amekuja amemfunga, ametoka sare. Sasa tunaanza
Hasa hapo si wanasema Azam Complex pale mmeuchezea wewe na Azam mmeuchezea ule uwanja.
tumeuchezea vipi uwanja wa Chamazi?
Hawezi kupata matokeo pale hata awe Simba bora vipi mmeuchezea
Kwani Simba mimi nimemkanda goli ngapi? 5. Nimemkanda goli 5 wapi?
Taifa.
Taifa. Na uwanja wa Taifa nani kauchezea?
Sasa hapo ngoja tuwaulize mashabiki wa Simba, eti uwanja wa Taifa nani kauchezea jamani?
Simba wasijichanganye kusema oh, uwanja sijui uwanja hauna bahati kwetu. Hawana ubora wa kushinda hizo. Mbona mechi nyingine wakishindaga hawalalamiki uwanja wa Azam Complex ya Manzi? Wanashinda mechi wanafurahi, wakifungwa wanaanza kutoa sababu, ho uwanja sio rafiki kwetu, uwanja sijui nini na nini. Shindeni, pambaneni. Kama timu lenu libovu ni libovu tu. Nyinyi makolo mnalaumiana nini bwana? Nyinyi mwende tu mkalime hata vitunguko kama mwezi kucheza mpira. Nyi vipi?
Mmepoteza ngao ya jamii kule Tanga mikononi mwa Simba Sports Club. Lakini pia Mapinduzi hao mmebakisha NBC Premier League ambapo huku ni pamoto kweli kweli, Azam Sports Federation Cup pamoja na CAF Champions League ambapo hali yenu iko mbaya, niseme hivyo kwa sababu nafasi yenu nyie mpo ngapi kwenye kundi lenu?
Hatuna hali mbaya.
Si watatu?
Kwenye kundi lipi?
Kundi D.
La klabu bingwa. Tuna pointi ngapi?
Si mna pointi 5.
Anaongoza na pointi ngapi?
Ahali 5.
Ana pointi ngapi? Haya, tuna point, tuna hali ipi mbaya? Tukimpiga Belouizdad,
Na Belouizdad hesabu zake akisema akikupiga wewe, hizo ndio hesabu.
mimi nipo kwa Mkapa, nitamnyosha Belouizdad, yani nitampa kichapo ambacho watu waamini. Yeye kule sasa alinifunga 3. Kwanza nina kisasi. Alinifunga goli 3, nilitulia. Na yeye atakuja hapa kwa Mkapa. Kitakachomkuta hapa, ataondoka hapa anaenda kuwasimulia na makolo. Kwa sababu mimi kwa Mkapa, yani kwanza wachezaji wa Yanga wakisikia neno klabu bingwa wanakuaga kama wameongezewa nguvu. Yani Yanga mechi yote ikiwa anacheza, Yanga inakuaga inapata nguvu fulani hivi. Belouizdad na mkanda na huyo nani sijui Al Ahly na mkanda na naingia robo finali.
Al Ahly. Al Ahly unaenda kumkandia kwake sasa.
Pale pale kwake nampiga National Al Ahly.
Ila hapa imetoka moja moja kwa Mbinde Pacome anawanyanyua dakika za jioni mlishaloa.
Kwanza mpira haujaandikwa mchezaji afunge dakika ngapi. Mpira unafungwa dakika yoyote hata ikiwa ya nyongeza. Mimi nilishawahi, kama unakumbuka msimu uliopita hapa wa shirikisho, kipindi nacheza shirikisho, nilishawahi kupoteza mechi hapa na nikaenda kumbutua mtu kule kule kwao nyumbani. Na msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho mimi ndo nilikuwa mbabe Yanga, nilikuwa napiga vijitu nyumbani na ugenini na vibatua batua vitipi mazembe hivi vinani sijui vibamako, nilikuwa napiga piga hadi nimefika finali. Kwa hiyo mimi malengo yangu msimu kama Yanga ni lazima niende nikacheze finali ya kombe ya klabu bingwa, ningeende nikacheze finali ya klabu bingwa msimu huu, na lazima nichukue kombe la ligi kuu, na ni lazima nichukue kombe la AFA. Hiyo ni lazima. Kama haya mawili nimepoteza, mimi siwezi kuwaza nilopoteza, kwa sababu kitu kishakipoteza hauwezi kukirudisha tena. So naangalia mashindano ambayo yako mbele yangu, na viongozi wetu wa Yanga wanajua na wachezaji wanajua. Kwa hiyo lazima tukapambane tufike hizo level ambazo tumejiwekea sisi kama Yanga.
Tumalizie na hili swala la usajili. Wenzenu wameshaanza kusajili vyuma tu vyuma vinaingia. Nyie mpaka sasa usajili ambao uko rasmi ni wa Shehan. Hamjafanya usajili wengine, ni tetesi tu ndo ambazo zipo. Unadhani Yanga Okla Magic naye unadhani Namna ambavyo hivi Yanga ipo na sajili zilizokuja hizi mbili za Shahan na Okra imeshafiti, hamuhitaji mtu mwingine.
Ongezea mmoja, Okla Augustine Okla. Mwamba huyo hapa. Usajili bado unaendelea na dirisha bado halijafungwa, kwa hiyo bado kuna miamba tuseme kama miwili hivi wataweza wanakuja pale Yanga. Kuna miamba kama bado miwili mitatu hivi inaweza kaongezewa pale Yanga, na tukiongeza huo mwamba pale mbele wa kutikisa tikisa zile nyavu, aisee, nitaonea sana huruma wapinzani ambao tutakuwa tunacheza nao, maana kila mechi itakuwa ni vibao vibao, kakojoe ukalale, vibao vibao. Yani kila timu tutakayokutana nayo sisi Yanga ni vibao vibao, kakojoe ukalale. Na timu tutakazozifunga mpaka zitaomba msamaha, kwa sababu sisi Yanga tukishinda kuanzia goli 3 kushuka chini, hapo tumefungwa. Tukishinda kuanzia goli 5 ndo hapo ushindi wetu kwa msimu huo. Umenielewa vizuri hapo? Na timu ambazo tutakazokutana nazo msimu ujao tutakuwa tunaziuliza, unataka ufungwe goli ngapi? Akisema atake kusema, tunamkanda hata goli 10. Sina ruhusiwa kumfunga mtu goli 10. Sana sana hawa watoto wa Mudi hawa, watoto wa Mangungu. Na watamani wanasema mimi nimewakimbia Zanzibar, wakati ni bahati mbaya tu nimetolewa. Tutakutana kwenye ligi kuu nyinyi watoto wa Mangungu. Tutawanyosha.
Sasa yeye mwenyewe anasema saizi ana Babacar Sarr, anakaba, yani anakata umeme ndo kazi yake. Anakutaka hata kesho asubuhi.
Huyo Babacar Sarr wamemuona wapi? Wasilishwe na nia haya manini sijui matango poli.
Sadio Mane kasema ile mali chukua, kama Onana alivyoambiwa na Samuel Eto'o, Ahmed aliambiwa na Samuel Eto'o ile mali chukua.
Mashabiki wa Simba wanadanganywa. Wanasema Sadio Mane ndo aliwashauri Simba wamsajili huyu Babacar Sarr. Akisikia Sadio Mane kwamba Simba wanatumia jina lake kumpamba huyu Babacar Sarr, wanaweza akapelekwa jela. Ahmed Ally anaweza akashitakiwa. Wewe unatumiaje jina la mtu kumpamba mchezaji? Eti tunaanza kusema, oh, Sadio Mane alianza akasema sijui Babacar Sarr ndo mumsajili nyinyi Simba. Wapi Sadio Mane alisema? Tupe kithibitisho kama Sadio Mane aliwahi kusema Simba msajilini Babacar Sarr. Hakuna kitu kama hicho. Mashabiki wa Simba wanadanganywa na msemaji wao. Wanadanganywa na wenyewe wamekaa kama mambumbumbu. Yaani vitu vingine bwana ni vya kucheka tu, yani ni vya kucheka. Wewe Sadio Mane anayejua Simba kwanza, wewe Sadio Mane.
Sadio Mane si rafiki yake Sakho jamani, itakuwa Sakho alimpenyezea akawapa namba za viongozi wa Simba.
Urafiki sio kumpeana namba, hayo ni porojo tu za maneno. Sadio Mane ana mipango mikubwa huko, anazindua viwanja kwenye nchi ya Senegali, anacheza huko nani na Ronaldo huko saizi. Hawezi akaanza kuishauri Simba ambayo inatoa sare na KMC. Wewe hivi unamjua Sadio Mane wewe? Jamani, hivi mpeni mtu heshima yake jamani. Gwiji wa Afrika yule. Msimlinganishe na Simba. Sadio Mane mmoja ni sawa sana na Simba yote. Nyi vipi jamani?
Sasa tumalizie mwaka 2023 umetamatika. Ni klipu yako gani ambayo unaiona hii ni pendwa mwaka 2023 na inakuvutia wewe? Sio mtazamaji ama shabiki wako, hata wewe tu ambaye unaitizama na umeifanya mwenyewe. Na nani alikuwa anaitangaza mechi hiyo, kivipi alikuvutia na kwa nini inakuvutia zaidi hiyo clip
Da, unajua kwanza unataka klipu ya mpira au na yoyote ile ambayo mtu anaweza kacheka?
ya mpira ile? Mimi ndo nataka ni nzuri ya football.
Ya mpira. Ya mpira bwana, ni klipu ambayo nilimkanda mtani wangu goli 5. Ni klipu nzuri sana ile. Ah, alitangaza Karibu Mzinga, Kilwa Finest. Clip tamu sana ile. Ngoja niangalie hapa kama nitaipata hapa.
Hebu tuangalie hapo kidogo tu tuione hapo.
Ngoja tuangalie hapa. Nahisi bado ipo kwenye simu, sijaifuta. Ilikuwa ni klipu moja tamu sana. Yes. Yaani mimi kiufupi klipu nimezitengeneza nyingi sana nzuri nzuri. So klipu zangu mimi zote ni nzuri na naziaminia. Ngoja tuangalie hapa, nahisi ndio hii hapa hii.
Kaka, naomba uniache kwa sababu nikutumie, kwa sababu Khalibu Mzinga, habari yako?
Ra.
Kaka, naomba uniache kwa sababu Al Ahly nimetoka nao sare kwa Mkapa.
Hii sio, hii sio. Hii sio, hii sio, hii sio. Ngoja niangalie nyingine. Iko wapi hiyo? Hii hapa hii.
Mzinga, mbona kama Khalibu Mzinga, mbona kama ninaota?
Wala hauoti.
Leo tarehe 5 Simba wamekandwa goli 5.
Kama goli 5.
Namna hiyo.
5 hizo.
Namna hiyo kwa Yanga. Maxi na yeye kawapiga bao 2 peke yake.
Na mchezaji
Namna hiyo na yule mchezaji waliomteka airport.
anashalamika tu Fabrice Luamba Ngoma.
Namna hiyo sisi Yanga tunawakera alafu tunashangilia tu.
Wengine watashangilia mpaka
Namna hiyo, yani Simba wamenyeshesha mvua wiki nzima, alafu wameenda hadi kwa mganga, lakini wamekula goli 5.
Tabu ipo pale pale,
Namna hiyo, Yanga kakukanda goli 5 wewe Simba.
Usijizime data na wala hauoti. Huu ni ukweli mtupu.
Hii ndo clip yangu bora ya mwaka.
Usijizime data na wala hauoti.
Huu ni ukweli kabisa. Wewe Kolo, nimekukanda goli 5. Namna hiyo.
Shukrani, shukrani ndugu yangu kwa nyakati zako. Uwe salama, baki salama. Sisi tutakuwa tunakuja mara kwa mara hapa kupiga story kuhusu namna gani ambavyo timu yako ipo, lakini namna gani ambavyo career yako hii ya kuwafurahisha mashabiki wenzako wa Yanga ipo.
Asante sana na nashukuru sana, na nina ujumbe fulani hivi kwa mashabiki wa mpira na wapenzi wa soka wa Tanzania kiujumla, kwa hasa hasa kwa mashabiki wa Simba na Yanga, kwa sababu sisi Simba na Yanga ni watani wa jadi, tukiwa tunacheza mechi zetu na tuna waga, utani wetu sio wa kufanyana vitu vibaya. Kwa hiyo nilikuwa napenda mashabiki wa Simba na wa Yanga, so utani wetu ni kutaniana tu hivi na hivi, ila sio kufanyana mambo mabaya, ni kuenjoy tu mpira. Kama mimi Yanga nimefungwa, shabiki wa Simba utakuja utanikera, na mimi Simba yako ikifungwa nitakuja hapa nitakukera. Kwa hiyo mpira ni sehemu ya burudani, mpira ni sehemu ya kujifurahisha. So mashabiki wa Simba na wa Yanga nawapenda sana, endeleeni kusupport kazi zangu. Sina kazi nyingine ya kufanya hapa mjini, ndio hii kazi ambayo naifanya. Kwa hiyo endeleeni kunisupport sana sana na sana, mambo yatakuwa ni namna hiyo. I love you so much. Eti so much, so much.
Namna hiyo anaweka utua hapo, lakini kama nilivyokujuza awali, na ninajua unatamani kusikia kwa nini MB Dogg alimuimba Latifa, sio Asha, Ashura wala Sharifa. Mimi ni Ismail Mshana, endelea kushikilia kodi yako ya ushindi Choice Sport TV. Tutakuja kukujuza yale yote yanayolindi mara ya viwanja mbalimbali vya michezo kama kawaida yetu. Nyuma ya kamera wako mpendwa Mo Creator ambaye anakufanya hivi vinavyoonekana viwe. Asante mpaka wasaa mwingine.